Baada ya kutembelea viwanda kadhaa hapa nchini Indonesia, nafanikiwa kuhudhuria mkutano wa wafanyabiashara wakubwa katika jimbo la Sumatra.
Karena kemarin sudah diajukan tapi salah.
Wakiwa na balozi wa Indonesia nchini Tanzania, majadiliano hapa ni namna gani watafanya biashara kati yao na Tanzania. Balozi Ratlan Pardede ndiye mhamasishaji hapa.
North Sumatra Utara region.
North Sumatra ni eneo mojawapo hapa Indonesia inayozalisha mafuta ghafi na raba, na waalika wawekezaji kuwekeza kwenye eneo hili ili kukuza viwanda, na nimewashawishi kuja kuwekeza Tanzania.
To invest in Tanzania.
Jarian Harahap anatoa neno kwa niaba ya wafanyabiashara hao.
All of our members.
Kila mmoja wetu ana biashara tofauti tofauti na upo uwezekano wa kuainisha fursa ambazo tunaweza kufanya pamoja katika nchi ya Tanzania au Indonesia.
Either in Indonesia or also in Tanzania.
Na kama ilivyo ada ni kuwakabidhi vitabu vya vivutio na maeneo ya uwekezaji vilivyoandaliwa kwa lugha ya Indonesia. Nje ya majadiliano haya nazungumza na Dr. Lwitiko Mwakalukwa kutoka nchini Tanzania, ambaye naye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wakubwa mkoani Mbeya.
Tumeona watu vijana mitaani wanatengeneza mazao yao, nani product zao wanazitengeneza mtaani, wana kiwango chao cha sheria zinawaruhusu kuuza mitaani. Sio kama sisi wanakwenda kwa ngazi kwa ngazi, kila mtu ana ile sheria ya kusajili biashara yake inaenda ngazi kwa ngazi, sio wote tunakuwa katika hali moja. Ile urasimu hawana, na hicho kitu nimejifunza ndani ya masaa 24, nimejifunza vitu vingi sana. Hawana vikwazo.
Asante sana Indonesia, Tanzania.
Zaituni Mkwama, TBC, Jakarta, Indonesia.